Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa mazuri na kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Tupo na DC msemaji wa Instagram pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu Mwijaku pamoja na Diamond ni watu ambao Mwijaku anamwita Diamond bosi, lakini Mwijaku hajawahi kumkubali Diamond hata siku moja. Licha ya kuwa kwenye mitandao ya kijamii anaonyesha kabisa ni mpinzani wake mkubwa, lakini unaambiwa nje ya mitandao ya kijamii Mwijaku ni mtu ambaye ni yuko huwa anamnyenyekea sana Diamond, anambembelezaga sana, lakini kwenye mtandao akija ataanza kumpondea, atamtukana, atamdhalilisha, vitu kama vile. Lakini ukweli ni kwamba Diamond mwenyewe anajua wewe nje ya kamera huwa unalia sana kwangu, unajipendekeza sana kwangu. Kwa Diamond huwa hana shida naye kabisa, ashaamua kumwacha wala hawezi kusumbuka na mtu kama Mwijaku, msemaji wa Instagram. Sasa Diamond bana, kuna picha ambazo kupost kwenye page yake ya Instagram, picha ambayo ikimuonyesha alikuwa ana swali, yupo anafanya ibada, alikuwa anafanya zake ibada, na akawa ameandika, akaja akaandika kwenye page yake ya Instagram akasema kwamba nina mengi ya kumshukuru Allah, nina mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, dhuhuri imeenda vyema. Diamond huyo akisema kwamba yeye ana mengi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, ana mengi sana kumshukuru Allah, ana mengi sana kumshukuru Muumba, kwa sababu dhuhuri imeenda vyema. Sasa Mwijaku akaja akaposti ile picha ya Diamond Platnumz na ujumbe huu ambao ameweza kuandika Diamond akisema kwamba yeye bana anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku yake imeenda vizuri, na anasema kwamba anaendelea vizuri na siku imeenda vizuri kweli kweli. Tunafahamu yuko zake anafanya shows na amepata watu, kuna show lakini kuna zingine anasema kwamba watu amekosa, lakini Mwamba anajitahidi sana, anazidi kutengeneza, anazidi kupanua wigo wa kimataifa zaidi na zaidi. Sasa baada ya kuwa ameposti hiyo picha, huyu hapa Mwijaku akaja akaposti ujumbe huu na kusema kwamba kapotea ghafla, kapotea ghafla huyu, bora kurudi kundini sasa, acha uzinzi na jitoarishe ujikite na ibada. Acha uzinzi. Kwa hiyo Mwijaku anakuambia Diamond Platnumz ni mzinzi wa kutupa, ni mtu ambaye ni mzinifu sana. Kwa hapo anamwambia kwamba kwenye game kapotea. Sasa hivi kwenye game kama vile kapotea fulani hivi, kwa hiyo inabidi tu arudi kundini kwa kumrudia Mwenyezi Mungu na anafanya ibada kweli kweli. Rudi kwenye ibada maana umepotea kweli. Baada ya kusema hivyo Mwijaku wasema kwamba wewe mbona ulimla wasema kwamba mbona wewe ulitoka na Menina halafu ukamrekodi na wewe sio mzinzi, acha kumuita mwenzio ni mzinzi wakati hata hujawahi kumuona akifanya upumbafu huu ambao unaofikiria kichwani mwako. Wasema wewe mbona okay, wasema kwamba wewe mzee lala kwanza, achana na Diamond, huyu ni star mkubwa, ni mtu mkubwa kuliko wewe. Yaani wewe unaingia mara 50 kwa Diamond kwa jina na umaarufu ambao yupo nao. Wasema kwamba ila wewe jamaa akili yako ni ya viwango vingine. Yaani unahamahama mara kwa Marioo, mara kwa Diamond, mara kwa nani. Kikubwa wewe upate maokoto tu. Tunakuelewa mzee baba, pambana uweze kupata kila ambacho unakihitaji. Wasema wewe ni mshenzi vipi Mwijaku, sipati picha, ungekuwa mlevi, yaani akili yako ingekuwa ni ya hovyo kwelikweli. Ila mshukuru Mungu kwa kuwa huwa haunywi. Wasema tutaifuta hii akaunti ya Insta, sio muda, endelea kumtukana tu boss. Unamtukana Diamond, mjinga wewe. Tutaenda kufuta akaunti yako muda si mrefu. Lakini Mwijaku yeye anajua kabisa kwamba ndio maana kipindi kile ambacho alikuwa akisema kwamba yule mtoto wa Diamond na Tanasha ni wa kwake. Alipokuja kupelekwa sehemu husika aliomba radhi akisema kwamba jamani, mimi nilikuwa naongea tu lakini sikumaanisha mimi siwezi kupata mtoto kama huyo. Naombeni mnisamee, na akaenda kwenye media akaomba msamaha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mwijaku anajua kabisa mimi hata kama nikifikia hatua wakanishambulia watu wakitaka kuniua, basi mimi najua nitajiteteaje. Wasema ipo siku mkeo atakuja kumzaa Mondi. Wasema kwamba Mwijaku, haya maokoto yanakudhalilisha sana. Set limits your money bro. Wasema kwamba katika siku zote leo ndo umesema acha na cha maana katika upande wa mitandao kuhusiana na mambo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Diamond inabidi kweli amrudie muumba wake, maana wakati umekwisha.
Wasa kwamba Mwijaku Maokoto, wasa kwamba wachache sana wana uwezo wa kumuelewa huyu hustler msomi, ila mimi namuelewa sana Mwijaku. This guy is a professional. Wasa kwamba kwa kweli anajua sana na kuheshimu sana mzee baba, anajifunza vingi kupitia kwako. Mke wako kapata bwana lofa kweli. Hivi wewe watoto wako wanadhani kwamba wako na baba? Wasema ungekuwa wa kike ungekuwa na mimba mpaka za machoni. Wasema Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa Tanzania, okay? Wasema kwamba ila wewe jamaa kia nani, unajua kutafuta pesa kwa nguvu. Unajua kutafuta pesa kwa nguvu. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema kwamba unabadilika badilika sana, unabadilika badilika mno, hauelewekagi usimamie upande gani. Leo upo kwa Marioo unampondea Diamond, kesho mara Diamond tena unampondea, unamsifia, mara Harmonize unamsifia na kumpondea. Alikiba tu ndo unaonaga hujawahi kumpondea. Inaonekana alishakupiga maisha kuwekea limiti ya mazoea. Sasa kwamba Mwijaku DC msemaji wa Instagram, achana na Diamond, hiyo ni habari nyingine. Ongelea hao hao ambao umeshawazoea, lakini huyu hiki ni kisiki cha mbingo. Achana na Diamond kabisa. Hii ni habari nyingine, tuachie bosi wetu. Vinginevyo unatafuta kesi tu, vinginevyo unatafuta kesi na Diamond Platnumz. Huyo ndo tajiri wa wasanii wote kutoka East Africa, utake ustake. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Huyo ni DC msemaji wa Instagram akijaribu kuelezea mawili matatu juu ya huyu msanii mkubwa kutokea Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Bwana, mimi sina maneno mengi sana, wewe comment hapo chini sipana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba sana kusubscribe kwenye kisha kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kusubscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana kama kwa kisha kabisa kutani on notification kila unapopostia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi.